Babu, ulivyomuona huyo dada mara ya kwanza ilikuwaje? Eti babu.
Anasema
Siku ya kwanza ulipomuona huyu akiwa msichana ulisikiaje?
Asante babu.
siku ya kwanza kumuona huyu
Ehe. Weka hapa babu. Weka hapa. Weka hicho hapa.
nilikuwa nimejazwa furaha kubwa mno.
Ukafurahi.
Nilifurahi sana.
Ukasema aka kadada aka.
Na kila wakati nilitaka niwe namuona.
Jamani mnasikia? Alijazwa furaha na akawa anatamani kila wakati awe anamuona. Kila mtu na mtue.
Na nilibarikiwa naye.
Alibarikiwa naye.
Asante.
Yaani moyo, mapigo ya moyo si unajua yanapigaga kushoto. Babu akaanza kuona moyo unataka kutoka kushoto unahamia kulia.
Kabisa wakati wote.
Asante babu. Mungu akubariki. Makofi kwa babu tafadhali. Sasa sijui sisi tunakwama wapi. Sijui sisi wa kizazi hiki tunakwama wapi. Babu bado anasema nilivyomuona. Yani nikaona yani furaha. Natamani niendelee kumuona. Na babu, Mungu aikamilishe hiyo furaha kabla hamjaachana hapa duniani, muendelee kuwa na hiyo furaha katika jina la Yesu. Jamani, Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo sasa ulikuwa ni upweke. Upweke. Na anapomuona mtu anayeweza kuziba ule upweke, furaha inakuja. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani wote tulipokubali kuingia kwenye hizi ndoa tulikuwa na upweke. Ameanza mume wangu akasema, yani hata kama unamdharau mke wako, ulikuwa na upweke ndio maana ukamleta huyo. Kwa hiyo tu cha msingi wewe hebu rudi kwenye makusudi ya Mungu. Hata kama unamwona mume wako sio amekuaje, ulikuwa na upweke ndio maana ulikubali kuolewa na huyo. Jamani, Bwana asifiwe sana. Mume wangu amesema alikuwa na dada wengi, alikuwa na dada 7. Kwa hiyo swala la dada, wanawake pale nyumbani walikuwa wengi. Lakini kuna wakati ulifika akapata upweke, anaona anamuhitaji zaidi ya dada. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Anamuhitaji mtu mwingine zaidi ya dada. Sasa ahimidiwe Mungu, na mbingu zilipokuwa zinaona zikanichagua. Ahimidiwe Mungu na mbingu zibarikiwe, na kaka huyu kwa kuona akanichagua. Jamani, Bwana asifiwe sana. Shauri yako wewe mwanamke ambaye unafikiri ndoa ni kitu rahisi, ni Mungu amekuzawadia huyo mume. Na ishi naye kwa kumfurahia, ishi naye kwa kumpenda na kumnyenyekea, kwa sababu ni mbingu zimekuzawadia. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua njia moja ya kuifurahia ndoa ni kumuona Mungu kwenye ndoa yako. Watazame, ninapata nyakati ngumu ninapoongea na wanawake wajane. Anavyosema, light tungekuwa wawili. Sasa wewe unasema huyu naye wewe. Biblia yenyewe ilisema heri kuwa wawili. Wewe unasema huyu naye, kutana na mjane, anasema angekuwepo tu. Kuna mwanamke mmoja ambaye mume wake ni mtu mashuhuri sana hapa Tanzania, alifariki yule baba wakati wa kipindi cha corona. Mke wake akawa anasema, jamani, bora hata gari lingemgonga. Alikuwa anatuambia mimi na mume wangu, Chalo, bora gari hata lingemgonga, alafu angevunjika miguu, niwe namuona yuko pale. Mimi niwe namuhudumia, niwe namuogesha mume wangu, lakini nijue mume wangu yuko pale. Lakini sasa unajua saa zingine tunazoelea baraka za Mungu. Tunaanza kusema, linachosha, liko hivi, hivi na hivi. Usizoelee baraka za Mungu. Mimi ni afisa maendeleo ya jamii. Naomba nikwambie, yani ukianza kuangalia asilimia za wanawake ambao wana mateso kwenye ndoa, ukiangalia wanawake ambao wameachika na waume zao, alafu ukiangalia asilimia za wanawake ambao hawako kwenye ndoa, ndio utamheshimu huyo uliye naye. Utamheshimu. Unajua saa zingine usipojua unaweza kuchukulia poa. Sio poa. Ni Mungu amekupa zawadi. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu akasema sio vema huyu mtu awe peke yake. Kwa hiyo tumeitwa kwenye hizi ndoa kuondoana upweke. Mwenzi wako asiwe mpweke nyumbani kwake. Mume asiwe mpweke. Hivi unajua kuna mwanamke yuko kwenye ndoa hajui cha kufanya. Yaani yeye anachojua asubuhi achemshe maji ya kuoga, aweke tu bafuni hapo, achemshe chai, aandae watoto, basi. Una zaidi, una wajibu wa kuondoa upweke wa mume wako.
Yaani anapokuwa na wewe asikie salama. Mahali ambapo hata huku kama wamenitibua, nikirudi huku nikimwambia mke wangu mimi nimetibuliwa. Wengine waume zenu wanafanya kazi maofisini, leo hii bosi alikuwa mkali, leo biashara imenikata. Apate mtu atakayemwambia pole, pole mme wangu. Huyu bosi hajui tu, hajui kama wewe ni mtu mzuri. Jamani, Bwana asifiwe sana. Hajui tu huyu bosi, hajui huyu amenidhulumu, sio hajui tu kama wewe ni mtu mzuri. Kwa nini amefanya hivyo? Wapendwa, Bwana asifiwe sana. Mtu atakayekuwa faraja. Mimi huwa nasema hata askofu mkuu ikitokea amesema vibaya kuhusu mume wangu sitamuelewa. Hata kama yeye ni askofu mkuu sitamuelewa. Kwa nini? Mimi yule ndio utoshelevu wangu. Jamani, Bwana asifiwe sana. Ndio ambaye Mungu amenileta katika maisha yake na amenileta mimi kuwa faraja yake, sio mimi tena kutimu hapo na yule askofu nianze kusema alivyosema askofu ndio hivyo hivyo ulivyo. Bosi amesema wewe mjinga, hata mimi najua. Atakuwasha vibao, baba akiletwa ongeza kingine. Maana huyu hajawa mwanamke mwenye hekima. Akisema bosi kanitukana maneno mabaya, kaniambia mimi mjinga sifai. Halafu na wewe ukasema hata mimi najua. Yaani na wewe unajua kweli mume wako ni mjinga? Sio walivyofanya wanawake wa cha Mungu. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Umeletwa kuondoa upweke wa huyu mwanaume. Hata kama alifiwa na wazazi, anapokuwa katika mikono yako ajisikie salama. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi mume wangu hana baba hana mama. Wewe hakuna yatima watu wakubwa hivyo. Ananiambiaga mimi ni yatima mama. Hana baba hana mama, ni kweli. Lakini wewe sio yatima hivyo hivyo yani. Lakini ninachukua wajibu wa kuwa faraja yake. Na wazazi wangu wamekuwa wazazi wake. Na mara kadhaa hata ninawaambia ongeeni na Isaac, mtieni moyo, ongeeni naye hivi. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nini? Nimeletwa katika maisha yake kuondoa upweke wake. Lakini hivyo hivyo hata wababa mmeletwa katika maisha yao wanawake kuwaondolea upweke. Kwenye kile kiapo cha ndoa ni ajabu sana. Ukisoma kwenye kile kiapo cha ndoa anasema hivi, mwanamke huyu hakuwa na njia nyingine yoyote ya kuonyesha upendo wake kwako isipokuwa kuacha watu wa nyumbani mwake na kuambatana na wewe. Baba askofu, nafikiri niko sawa sawa. Hana namna nyingine ambayo ilibidi aonyeshe upendo, akasema nitakwenda na mtu huyu. Watu wangu, watu wake watakuwa watu wangu, ndugu zake watakuwa ndugu zangu. Sasa huyu mtu ambaye amekubali kwenda na wewe, anatakiwa aonyeshwe kupendwa, aondolewe upweke. Jamani, Bwana asifiwe sana. Wengine mmeoa wanawake ni mayatima. Mtu wakati mwingine mpaka anafika mahali analia, anasema babangu angekuwepo, mama yangu angekuwepo. Mtu ni mzima, ana ndoa kwenye miaka 20 kwenye ndoa, lakini analilia wazazi wake. Kwa nini? Mwenzi hajafanikiwa kuondoa upweke wa mwenzake. Lakini kama ungebeba nafasi ya kuondoa upweke wa mwenzako, akajisikia nina mahali pa kusemea, nina mahali pa kucheua. Kama ni mwanamke anaongea, unamsikiliza, usiseme mwe wanawake mnaongea jamani, tena mnaongea pumba. Sasa hapo sio kuondoa upweke, hapo ni kuongeza msumari kwenye kidonda. Jamani, Bwana asifiwe sana. Ataongea mume wangu kuhusu saikolojia ya wanawake. Usiseme ndio unaongea. Sasa hata kama ndio yatima ndio uongee hivi. Ondoa upweke, msikilize, mtie moyo, mfariji. Na ninaomba nikwambie neno la mwenzi lina nguvu sana. Sana. Yaani ngoja nikwambie, ukitoa neno la Mungu linalofuata neno la mwenzi huwa lina nguvu sana. Mwenzi akitamka vibaya yale maneno yanakufuata, na akitamka pia vizuri maneno yanakufuatilia. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Neno la mwenzi lina nguvu. Na mwenzi akikwambia unaweza, hata kama ulikuwa huwezi, unaanza kuweza kwa sababu amesema ni mwenzi. Na akikwambia huwezi, hata kama ulikuwa unaweza, unaanza kutokuweza. Nawaambia ukweli, unaanza kutokuweza. Ndio maana wakati mwingine tunasema kumbe njia bora ya kushughulika na matatizo au changamoto tulizonazo kwenye ndoa ni kutamkiana vizuri. Kwa sababu ukimtamkia vizuri, neno lako linaumba, linaanza kumbadilisha yule mtu. Umemwambia, fikiria yule mwanamke alikuwa hajui kupika vizuri, lakini siku ukala ukasema, mke wangu, naona siku hizi unajitahidi, unapika chakula kizuri, naona chumvi iko sawa sawa, mafuta yamekaa mahali pake. Yule mwanamke akisikia yale maneno huwa yanahuisha kile kitu cha ndani cha kutaka kuanza kujifunza na kufanya vizuri zaidi. Lakini fikiria amepika alafu amepika vibaya, ukasema hivi huu wali ugali, kesho ndio utakutana na sijui ni burugari sijui ni nini, kwa sababu lile neno linamdidimiza, na unajua akididimia mtu wa ndani, huyu wa nje amekwisha. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunatakiwa kuondoana upweke, tutamkiane maneno mazuri. Siku moja tukiwa tunaishi Dodoma, ngoja niwape ushuhuda. Mimi na mume wangu tunapofundisha tunaongea pia mambo yetu. Tuliposhindwa tunasema, tulipofanikiwa tunasema. Wakati tunaishi Dodoma, niliwahi kuishi na msichana mmoja. Akakaa, baadaye akawa amepata mchumba, kwa hiyo nikawa ninamfanyia kitchen party ili aende kufunga harusi. Sasa tunafanyia kitchen party tulifanyia nje ya nyumba. Tukaweka nini? Turubai, halafu kwa hiyo ile turubai ni kama tu bibi harusi ndio atakao upande ule wa turubai, sisi wengine viti tu huku. Wakati tumeweka hilo turubai, ghafla hali ya hewa ikabadilika. Mvua ikataka kunyesha. Wanawake wakaanza kuniambia, Mama Challo, tunafanyaje? Watu hawaji, itakuwaje? Na mimi nikasikia kupaniki, nikaingia chumbani, nikasema Yesu, nafanyaje? Nikachukua simu. Halo Baba Eve, mtoto wetu kwanza anaitwa Evelyn. Baba Eve, hali ya hewa imebadilika huku. Mimi sijui nafanyaje. Kitchen party ndio hivi imekaribia, nafanyaje? Akaniambia, Beti, hiyo mvua hainyeshi. Nakwambia mvua haitanyesha. Na ninasema na hilo anga katika jina la Yesu linyamaze. Haiwezi kumwaibisha mke wangu. Unajua lile neno? Nilitoka. Jamani, mvua hainyeshi. Nawaambia tuendelee kupika, mvua hainyeshi. Nawaambia mvua hainyeshi. Nani kasema? Mme ameniambia. Neno la mwenzi lina nguvu. Kwa hiyo hata ingenyesha ningesema bahati mbaya tu hii. Lakini amesema haitanyesha na nikalibeba, na Mungu ni wa huruma, mvua haikunyesha. Kwa hiyo neno la mwenzi, akisema neno zuri linakufuata, na akisema neno baya. Kwa hiyo epuka unapoanza kusema mwanamke huyu ni mjinga, mwanamke huyu hatumii akili, mwanamke huyu sijui ukoje, mwanaume huyu sijui yuko hivi, sijui ni mchafu, sijui ni muongo. Yale maneno yanamfuatilia. Kwa hiyo unajiloga mwenyewe. Akajiimbia Rose Muhando. Unajiloga mwenyewe. Lakini ukitamka vizuri kuhusu mwenzi, yale mambo mazuri yanamfuatilia. Alafu ngoja niwaambie watakatifu wa Bwana, sisi tumeokoka jamani. Si tumesema ndio tunataka kwenda mbinguni? Si tunajua kwamba kuna maisha baada ya hapa. Kwa hiyo ni salama tuishi vizuri maisha haya sasa hivi ili tuweze kuishi milele yale maisha ya baadaye. Sasa ni kwamba kwa sababu tumeokoka, siruhusiwi kuwa na upande mwingine, siwezi kuwa na mwanaume mwingine, hawezi kuwa na mwanamke mwingine. Kwa nini sasa asiwekeze kwangu? Na kwa nini mimi nisiwekeze kwake? Jamani, Bwana asifiwe sana. Unajua unaposema hanisaidii, huyu mwanamke yupo yupo, tupo tutulee watoto, unaonyesha kujitegemea. Na kama unajitegemea, ina maana kuna mahali pengine unapopategemea. Lakini kama ndio huyo huyo, yani huyu mwanamke ndio huyo huyo, nimefunga ukurasa. Huyu mwanaume ndio huyo huyo, nimefunga ukurasa, nitawekeza kwake. Jamani, Bwana asifiwe sana. Jana jioni huwa nina magrupu ya wanawake kupitia njia ya mitandao ya WhatsApp. Nikawa ninaongea na wanawake. Na niliongea hichi kitu ambacho ninakisema. Wanawake fulani walikuwa wanalalamika, sio waume zetu wamefanya hivi. Nikasema sikiliza, kama kweli mmeokoka na mnatamani kuwa wanawake wa Kikristo, wanawake wanaomcha Mungu, naomba nikwambie, wekeza kwa mume wako, kwa sababu Biblia imesema waasherati na wazinzi sehemu yao ni katika ziwa. Kwa hiyo huna option, yani kwamba nitachagua mwingine. Kwako kama umeokoka, huo ukurasa haupo. Wekeza kwa huyo ambaye uko naye. Na ninaomba nikwambie, huyo huyo wako ni bora, huyo huyo wa kwako ni mzuri. Jifunze namna ya kuishi naye na kuenenda naye. Jamani, Bwana asifiwe sana. Wengine wakawa wanasema, yani nikiwaona fulani na mke wake, yani wanavyoishi, wale ndio walichaguana. Hata wewe ulichagua, ila tu hujui namna ya kwenda naye.
Ulichagua. Ulichagua kwa sababu ulimchagua katika hali ya upendo. Kwa hiyo hata kama ni ujanja, huyo ndio maujanja yako. Yaani hapo ulipotazama dunia nzima ndio uliishia hapo. Si ndio ukweli? Kwa hiyo huyo ndio maujanja yako. Yaani ujanja wako wote hapo ndio mwisho. Kwa hiyo hata wazaliwe wengine wazuri, lakini bado huyo ndio ujanja wako. Wekeza kwa huyo. Acha kuangalia vya wenzio. Waswahili wakasema ukiona taa inawaka mafuta yanateketea. Kwa hiyo hata wale ambao wamefanya ndoa yao kuwa nzuri, ndoa yao inapendeza, walikubali kuteketeza mafuta. Sawa? Walikubali kujifunza. Kuna nyakati walilia. Kuna nyakati wakaomba pamoja. Watu huwa mara kadhaa wanatuambia, Mchungaji Challo, Mungu amewasaidia mna ndoa nzuri, imekuwaje? Tunasema kuna nyakati tulilia sana. Ziko nyakati tumeshikana kwa pamoja tukalia. Maana sisi pia ni wanadamu, tunapita katika changamoto, lakini tukamwambia Mungu tunatamani kufanya vizuri. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hata ya kwako inawezekana. Na hakuna kuharibika kunakomshinda Kristo, hakuna. Wapendwa, Bwana asifiwe sana. Hakuna uharibifu unaomshinda Kristo. Ukasema yani hapa tulipofika ndio mwisho. Naomba nikutangazie mchana wa leo katika madhabahu takatifu, hakuna kuharibika kunakomshinda Kristo. Na katika karakana hii ya siku tatu Bwana anakwenda kuzifufua. Ukisoma neno la Mungu katika Ayubu anasema hata kama ule mti utakuwa umekatwa, kwa harufu ya maji unakwenda kuchipuka tena. Na mimi nazitangazia ndoa hizi wakati wa mchana wa leo, hata kama mambo yalikuwa yameharibika, kwa harufu ya maombi, kwa harufu ya mafundisho, zikachipuke tena na kuliishi kusudi la Bwana katika jina la Yesu. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Zikachipuke na kuliishi kusudi la Mungu, lile ambalo Mungu amelikusudia kwa ndoa yako. Anza kumuona huyo ndio mwanamke wa ndoto yako. Anza kumuona huyo ndio mwanaume wa ndoto yako. Anza kumtazama kwamba huyu ndio mfalme wa nyumba yangu. Anza kumtazama kwamba huyu ndio malkia wa nyumba yangu. Na ukimtazama hivyo, kila mmoja akirelax, ndoa ni rahisi, mtaenda. Huyu mwanamke akijiona mimi ndio malkia hapa, ataishi vizuri. Na huyu mwanaume akijiona mimi ndio mfalme hapa, mambo yatakwenda. Jamani, Bwana asifiwe sana. Tuondoane upweke. Jamani, mbinguni hakuna kuoa wala kuolewa. Wapendwa, Bwana asifiwe. Kule tutamsifu tu Bwana. Kwa hiyo kama hakuna kuoa wala kuolewa, tutendeane mema sasa. Tukiwa hai tutendeane mema. Mimi na mume wangu huwa anasema tupeane sababu ya kulia mmoja wetu akiondoka. Jamani, Bwana asifiwe. Tupeane sababu. Nikilia niseme ameondoka, akilia aseme Beti kaondoka. Tupeane sababu za kulia mmoja anapoondoka kwa kutendeana mema. Sio mwenzio anaondoka unasema usifiwe msalaba. Usifiwe msalaba. Unaozidi yote. Umemweza na huyo. Tupeane sababu. Bwana asifiwe. Wangapi wanaujua huo wimbo? Hebu niimbieni basi. Lisifiwe kaburi la Yesu. Haya, usifiwe msalaba, usifiwe msalaba wa Yesu. Lisifiwe kaburi la Emanueli linalo zidi yote. Haleluya, sifi. Sasa usiseme lisifiwe, Ulie useme Bwana Mungu alinipa mwenzi na sasa akaondoka. Jamani, Bwana asifiwe. Na wasii katika jina la Yesu, tendeaneni mema, hudumianeni, ondoaneni upweke, na hilo ni kusudi la Mungu. Jamani, Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Mume wangu ananikumbusha tuliwahi kupata kisa cha mama mmoja ambaye mume wake alifariki. Sasa yule mwanaume alipofariki, yule mama akaja kugundua kwamba yule baba alikuwa na mali za nje, yani ambazo mke wake hajui. Amenunua na viwanja ambavyo yeye hajui. Na amejuaje ule msiba ulifanyikia nyumbani kwa wakwe zake, yani nyumbani kwa mwanaume, kwao, kwa mama yake na mwanaume. Sasa wakiwa kwenye msiba siku ya kwanza, siku ya pili alipooga anasema tu nilisikia ndani Roho Mtakatifu ananiambia nenda kavalie chumbani kwa mama mkwe. Kwa sababu sasa wanaingia tu, watu wanaingia, na baba mkwe alishafariki siku nyingi. Kwa hiyo kile chumba alishakizoea. Kwa hiyo akawa ameingia mle. Alipofika akajilaza yule mama.
Yuko kwenye wakati mgumu sana bado, sikafiwa na mme. Na ni binti tu amekaa na mwanaume miaka 8. Kwa hiyo alikuwa bado kwenye ndoa tu ambayo bado haijakaa muda mrefu sana. Sasa akawa anaendelea kutafakari itakuwaje. Anasema nikiwa kwenye kitanda pale, Roho Mtakatifu anasema nyanyua hicho kitanda, nyanyua godoro. Nyanyua godoro. Sasa hata watu wakinikuta huku mimi mfiwa, naanza kunyanyua tena magodoro. Anasema nikajikaza, kwa sababu ile sauti ilirudi mara ya pili, nikafunga mlango, nikanyanyua godoro. Anasema nilikutana na hati 2 za viwanja zilizonunuliwa kwa bei kubwa ambazo mimi sijui. Hizo hati zinatunzwa na mama. Ina maana mama ndio mwenye hivyo viwanja. Tutakuja kuongea hapa kwenye kusudi lingine ya kwamba Mungu alipoweka ndoa anataka watu wanandoa wakatawale pamoja. Yule mama akaumia sana. Sasa akaja dada yake, huyu dada yake ndio anatusimulia hii story. Akaja dada yake, dada analia, pole mdogo wangu. Huyo dada yake ni rafiki yangu mimi. Akawa anasema pole mdogo wangu, mambo magumu yamekukuta we mtoto. Mdogo wake anamtazama tu. Dada yake akaanza kumfinya, maana wako ukweni, wewe hata ulii. Baadaye akamwambia usifiwe msalaba. Hapo ndio tulipopata. Usifiwe msalaba Una maana gani? Tena lisifiwe hilo kaburi. Limefanyaje dadake linalozidi yote? Dada akamwambia wewe mbona unaendelea kusema lugha nisizokuelewa, umechanganyikiwa? Na sasa sijachanganyikiwa, nitakwambia. Ndio baadaye akampa hiyo story. Sasa tusifanyiane hivyo jamani. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Tupendane tukiwa hapa duniani, tutendeane mema, tuondoane upweke. Lakini kusudi lingine la kuwepo kwa ndoa, kwenye kitabu tumeandika makusudi 10, lakini hapa tutayataja machache. Utakapojinunulia kopi yako utayapata makusudi mengine. Kusudi lingine ambalo Mungu ana maslahi nalo sana la sisi kuanzisha ndoa, Mungu anataka tuwarithishe watoto wetu imani ya kweli. Wanandoa, Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani hili kusudi Mungu ana maslahi nayo sana la sisi kuwarithisha watoto wetu agano la Mungu, tuwarithishe watoto wetu kumcha Mungu wa kwetu. Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe sana. Ni ukweli usiopingika, ndoa inazaa familia, si ndio? Mlianza wawili mtumishi, lakini Mungu anabariki mnapata na watoto. Kwa hiyo ndoa inazaa nini? Familia. Na hata wale watoto ambao tunakutana nao huko sehemu mbalimbali, tukitazama tu watoto wako tunaweza kujua pia aina ya familia ambayo watoto wametoka, na hasa wale ambao wako katika chini ya miaka 18 ambao bado wana nguvu ya kuelekezwa na wakasikiliza. Kwa sababu Mungu anapoitazama familia, anaitazama familia kama jiko la kutengeneza watu walio bora, watu ambao watatembea na maagano. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Naomba tusome neno la Mungu katika Mwanzo sura ya 17 mstari wa 7. Mwanzo anasema 17, agano langu nitalifanya imara kati ya mimi na wewe na uzao wako baada yako na vizazi vyao, kuwa agano la milele, kwamba nitakuwa Mungu kwako na kwa uzao wako baada yako. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Ni Mungu alikuwa anasema hapa na Ibrahimu. Anaweka agano na Ibrahimu, lakini anamwambia sikiliza Ibrahimu, ili swala sio la mimi na wewe tu, la sisi wewe kunicha mimi, sio kati ya mimi tu na wewe. Nataka litakuwa ni swala la mimi, wewe na uzao wako baada yako. Kwa hiyo nini Mungu anamwambia hapa Ibrahim? Anamwambia kusudi la wewe kuishi na Sara mke wako ni kwamba mtarithisha habari za Mungu wa kweli kwa uzao wenu. Kwa hiyo itakuwa ili agano litakuwa kati yetu, kati ya mimi Mungu alafu wewe na uzao wako. Sio wewe peke yako au sio wewe na mke wako tu, na uzao wenu. Jamani, Bwana asifiwe sana. Kumbe tunapoendelea kuishi katika ndoa ni kusudi la Mungu ya kwamba mahusiano yetu mimi na mme wangu yatoe taswira, yawaelekeze wale watoto habari ya Mungu, jinsi anavyotakiwa kuabudiwa, Mungu anavyotakiwa kuheshimiwa, Mungu alivyo kipaumbele katika maisha yetu. Sisi tuwaonyeshe watoto wetu.
Sasa unajua ni mtihani sana kutoa usichonacho, si ndio? Ni ngumu, huwezi kutoa usichonacho. Kumbe wewe ukimjaa Kristo, Biblia inasema hata Petro aliambiwa akasema, mbona maneno yako ni kama yule mtu anaongea, kwa sababu ndicho kilichomjaa. Ukimjaa Kristo utatoa ya Kristo kwa watoto wako. Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu anataka turithishe watoto wetu, tuwarithishe uzao wetu habari za Mungu wa kweli. Baba, rithisha kwa watoto wako wa kiume. Daudi anasemaje? Anamwambia Suleimani, mwanangu, mjue Mungu wa baba yako na ukamtumikie kwa moyo wa kumkubali. Mungu wa baba yako mjue. Hasemi mfahamu. Sasa kujua ni zaidi ya kufahamu. Mtu akisema ananijua, Chalo ananijua. Anajua nyakati ambazo nimechoka, anajua nyakati ambazo nimekata tamaa. Wewe ukiniona hapo utaniona huyu mama ni mhubiri, huyu mama anafundisha. Lakini Chalo ameshaniona mara kadhaa nikitoa machozi. Nalia kabisa, nimenyong'onyea, nimekwisha. Ananijua. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Anajua kila kitu. Ukimuuliza Beti alizaliwa lini atakwambia. Hata kama hakuwepo, lakini ana taarifa za msingi kuhusu mimi. Anajua wazazi wangu, anajua kwetu, anajua. Ina maana kwamba ana taarifa nyingi zinazonihusu mimi. Sasa Daudi alikuwa anamjua Mungu. Hicho hatuwezi kupingana, si ndio wapendwa? Ukisoma, ukitaka kujua moyo wa Daudi, soma Zaburi. Asante. Anaonyesha jinsi anavyomjua Mungu. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Daudi anaonyesha jinsi ambavyo anamjua Mungu. Kupitia lugha zake unaweza ukajua jinsi ambavyo mtu anamjua Mungu. Kupitia lugha zake utajua jinsi huyu mtu anavyompenda Mungu. Anafika mahali anasema, yani mimi siku moja tu kukaa nyuani mwa Bwana ni bora kuliko hata miaka elfu kadhaa ningekaa mahali pengine. Huyu mtu anampenda Mungu. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema moyo wangu unamuonea Mungu shauku. Yaani ninasikia hamu ya kila wakati kukaa karibu na Mungu. Anasema katika ile Zaburi nyingine ya 27 anasema neno moja nimelitaka kwa Bwana, hilo ndilo nitakalolitafuta, kwamba nikae nyumbani mwa Bwana siku zote za maisha yangu. Anasema niutazame uzuri wa Bwana na kutafakari hekaluni mwake. Anasema maadamu Bwana atanisitiri, katika sitara yake nitakuwa salama. Maneno haya yanatoka kwa mtu ambaye anamjua Mungu na ana mahusiano na Mungu. Kwa hiyo anamwambia mwanae Suleimani kitu ambacho anakiishi. Anasema Suleimani mwanangu, mimi nimezeeka, ninakwenda kulala, ninakwenda kufa, lakini jambo la msingi ambalo ninakuachia, mjue Mungu wa baba yako na ukamtumikie kwa moyo wa kumkubali. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninaposema neno hili huwa nasikia kusisimka. Mimi ni mtoto wa watu waliookoka, mchungaji anajua. Na ninaomba nikwambie, mimi ni miongoni mwa watoto ambao ninasema ndoa ya wazazi wangu ni ndoa bora. Mchungaji unajua. Wale watu wanamcha Mungu Bwana, lakini wale watu wanajua kupendana. Nilipokuwa naenda chuoni mwaka wa kwanza, baba akaniita. Kwa sababu sekondari zote nilikuwa nasoma day. Kwa hiyo ninapokwenda chuoni kwa mara ya kwanza sijawahi kwenda kukaa mbali na nyumbani. Baba akaniambia, Beti mwanangu, mjue Mungu wa baba yako, ukamtumikie mwanangu kwa moyo wa kumkubali. Alafu unajua ukimpenda atakupenda, ukimwacha atakutupa milele. Yale maneno yaliingia kama sindano. Na mimi nampenda baba. Na hata sasa huwa nikisema nasikia, yani nasikia naachaje kumcha Mungu wa baba yangu? Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninaachaje? Kwa hiyo hata nilipokuwa nimekwenda chuoni, sasa Mungu wa baba alikuwaje? Baba yangu nilikuwa namuona ni mtu wa maombi. Nikwambie kwanza habari za Mungu wa baba yangu. Tuache Mungu wa baba Mungu wa Ibrahimu, maana huyo ni babake na Isaka. Naomba nikwambie habari za Mungu wa baba yangu. Nikisema nimtumikie Mungu wa baba yangu, nimemuona. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Maana wengine ya kwenye Biblia mnaona kama ni mambo magumu. Sasa tuyache haya, tuongee ambayo ni uhalisia. Na sasa naomba nisimame kama mtoto ambaye amelelewa kwenye ndoa ya watu waliojitambua na wakamuishi Mungu na wakaambukiza Mungu wa kweli kwa uzao wao. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Baba yangu ni mcha Mungu. Ninajua ni mcha Mungu. Baba yangu ni mtu wa maombi. Pale nyumbani wana mapokezano ya maombi. Mama anaamka saa 9, tangu nikiwa na akili timamu mchungaji. Saa 9 mama yuko macho.
Nasikia tu mama anaomba. Nianze sasa na baba kwanza. Mama anaomba saa 9 mpaka saa 11. Baba anapokea saa 11 mpaka saa 12 au saa 1 anaondoka anaenda kazini. Kipindi hicho kiwa wafanya kazi. Ndio maisha yao. Najua baba asipokuwepo kazini atakuwepo nyumbani, asipokuwepo nyumbani atakuwepo kanisani. Nyumbani alikuwa anasisitiza sana habari za ibada. Hatulali bila kusali. Na kuna Wapentekoste wa EAGT kabisa ambao mnasema mmekutana na msalaba, halafu hamfanyi ibada usiku na watoto wenu. Halafu mnasema watoto mnataka wamjue Mungu. Wamjue Mungu wa nani? Wazazi, Bwana asifiwe sana. Wamjue Mungu wa nani? Uko bize na biashara. Wewe bize na biashara. Naomba nikwambie kosa ulilolifanya, kosa la kiufundi ni kuzaa watoto. Kwa sababu ukizaa watoto, ukiwaleta duniani, umeleta umilele. Aidha huu umilele ukae pamoja na Mungu au huu umilele ukae pamoja na shetani. Sasa sijui kama unajisikia vizuri kwamba wewe umeketi kule mbinguni ukiwa na furaha, watoto uliowatoa katika viuno vyako, waliotoka katika tumbo lako, alafu eti wamekwenda wamekaa kuzimu kwa sababu baba au mama mlishindwa kusimama katika nafasi yenu ya kurithisha watoto wenu kitu cha Mungu. Sidhani kama utakuwa salama. Wapendwa, ubize ni mzuri, pesa ni nzuri, lakini maisha ya wale mliowazaa ni ya muhimu sana sana sana. Ninapofika hapa huwa najisikia kuwa mkali kwa sababu mimi pia sasa hivi ni mzazi. Nimeona vile ambavyo walitumia wazazi nguvu kuwekeza, halafu ninaona hata mimi nina watoto. Na kama sitatumia nguvu ambazo wazazi wangu walizitumia kuwekeza, wanapotea. Usiku tulifanya ibada nyumbani. Nakumbuka hata ulikuwa ukilala wakati wa ibada, baba anakuambia simama, utasikia neno huku umesimama. Sasa kama utalala uanguke ni wewe. Simama. Baba anahubiri, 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 umesimama. Usisinzie mwanangu, amka. Unaamka. Nenda kanawe usikilize neno la Mungu. Unanawa. Baba ana jitihada ya kuwekeza maneno ya Mungu. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Ni baba, sio mama aliyekuwa anafanya hayo maneno, ni baba. Ana jitihada za kuwekeza mambo ya Mungu kwa watoto. Anatufundisha. Naomba nikwambie, mimi nasemaga hivi, mchungaji yeyote aliyenichunga wala asijisifu kwamba niko hivi kwa sababu yake, ni kwa sababu ya baba yangu. Baba alikuwa mchungaji namba 1 kanisani. Nyumbani baba alikuwa mchungaji. Nasema kweli, baba yangu alikuwa mchungaji. Alinichunga. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Alinichunga. Nakumbuka kuna kipindi anasema, sasa kwa sababu mnasinzia wakati wa ibada, tuko wanne. Mnasinzia wakati wa ibada, tutaomba ndio tutakula. Na unajua ukiwa mtoto kula ni kipengele. Alafu wamepika wali nyama, huwezi kulala. Au wali maharage, huwezi kulala. Kwa hiyo utake usitake utajitahidi kutoa ushirikiano hata pale akianza kuimba nimemuona, utapiga makofi ili wimbo uishe, hata kama bado kitu hakijaingia, lakini mtapiga makofi, mtatoa ushirikiano, ibada iishe ili mkafanye nini? Mkale. Lakini naomba nikwambie, yale maneno hayapoteagi yale. Yale maneno ambayo mnayasema nyumbani na watoto, naomba niwaambie hayapoteagi. Hayapotei hata kama yuko darasa la kwanza, darasa la pili. Endelea kusema, endelea kufundisha maneno ya Mungu. Pale atacheka, anaweza asielewe, lakini mimi sasa naomba niongee na wewe sasa hivi nikiwa mtu mzima. Ziko nyakati ninakutana na mambo magumu, ninakwenda kanisani, ninalala madhabahuni, nasema ninakuita Mungu wa Emmanuel na Severina mama yangu, naomba unitokee. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Namuita Mungu wa baba yangu. Nasema Mungu, mimi nakutaka. Mungu wa baba. Sio tu Mungu wa Ibrahim na Isaka. Huyo alikuwa wa kwangu mimi, nimemthibitisha. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Nimemthibitisha, ana majibu Mungu wa baba yangu. Nilipokuwa na nyakati ngumu, nilipokwenda nikalia, Mungu wa baba yangu I say ana majibu. Ana majibu. Na amenitofautisha sehemu mbalimbali. Nimekwenda sehemu ambazo wakati mwingine kabisa ninajua ilikuwa apewe huyu, lakini Mungu wa baba yangu, nampenda, anaingilia kati na kutana na mimi ile fursa. Mungu wa baba. Mungu wa baba. Jamani, Bwana asifiwe sana. Mungu wa nyumbani. Sasa mna wajibu huo wazazi wa kurithisha Mungu wa kweli kwa watoto wenu. Mama yangu simwachi nyuma. Yule mama ni mcha Mungu aisee. Mama yule ni muombaji. Sasa hivi ni wachungaji. Lakini kipindi hicho wananilea mimi walikuwa ni washirika tu wa kawaida. Walikuwa wazee wa kanisa, mchungaji, hata unafahamu.
Mama alikuwa ni mwenyekiti wa chama cha kina mama, baba alikuwa mzee wa kanisa. Yule mama ni mcha Mungu. Saa 9 za usiku yule mama yuko macho, anaomba Mungu. Mungu, Mungu. Mwanamke tu, mwanamke wa kawaida wa chama cha kina mama, lakini amekazana, anaomba, anasema Mungu, naomba kwa ajili ya uzao wangu, Mungu watoto wangu. Mimi ni mtoto wa kwanza, mtoto wangu wa kwanza Betty, nasikia mama ananiombea pale. Mtoto wangu wa pili Grace, mtoto wangu wa tatu Esther, mtoto wangu wa nne Justine. Mungu ninakuita, Mungu fanya ikikupendeza. Siku moja nikiwa form 2, haya maneno niliyasikia kwa masikio yangu. Nimetoka naenda chooni, nasikia mama anaomba, anasema Yesu, ninavyokupenda, nimekupa watoto wangu, ukitaka kuwa kukutumikia, kama unaona yuko mchungaji, Yesu ninavyokupenda, chukua. Na Yesu akachukua kilicho chema jamani. Mtoto wake wa kwanza nikawa mama mchungaji. Jamani, Bwana asifiwe sana. Mtoto wake wa kwanza nikawa mchungaji, malimbuko ya ujana wake nikawa mchungaji. Lakini nini? Mwanamke yule alimpa Yesu. Jamani, Bwana asifiwe sana. Na ninaomba niseme mimi ni mmoja wa mama wachungaji ambao sijuti kumtumikia Mungu. Mume wangu ni shahidi. Sijuti kumtumikia Mungu. Mungu wa mama yangu. Bwana asifiwe. Sijuti. Mungu wa mama yangu. Mama yule alikuwa mcha Mungu. Yule mama mimi nikiwa nakuwa sijawahi kuwakuta hivi wanarushiana maneno na baba. Ila nilivyokuja kuingia kwenye ndoa nikaja kugundua hata nao ilikuwa ndoa. Kwa hiyo hata kama walikuwa wanapitia nao, ila walitafuta njia sahihi za kushughulika na matatizo yao. Na kwetu hawakuwahi kuonyesha kwamba ndoa yao ina udhaifu wowote, hawajawahi. Huwa namsimulia sana mume wangu. Yaani mbele yetu sijawahi kusikia mama akijibu vibaya kwa baba. Sijawahi. Kwa hiyo mimi nikishindwa kuwa mtii kwa Chalo, hayo ni ya kwangu. Sijayatoa nyumbani. Yule mama alikuwa mtii kwa mume wake. Ndio baba. Sawa. Alimhudumia mume wake, alimpa chakula mume wake kwa wakati. Alifua, mamangu anafua nguo za baba mpaka leo. Mpaka leo. Anafua nguo za mume wake. Vizuri. Mimi kuna saa nafuliwa, nasaidia kufuliwa kule. Nasema ila haya kama haya ya kwangu haya, sio mama yangu haya. Anafua nguo za mume wake. Na akifua mashati ya mume wake, Mzee Luvanda ni smart sana. Mashati ya mume wake anayatundika pale na kwambia humsaidii kufua nguo ya mume wake. Na unaona amekaa kwenye kiti anayafua kwa furaha, anaimba. Anaweza kawa ananena huku anafua nguo za mume wake. Ndio wanawake wacha Mungu walivyoishi. Jamani, Bwana asifiwe. Ndio wanawake wa mchao Bwana wanavyoishi kwenye ndoa zao. Biblia inasema tusiifananie hii dunia. Wanawake wa mchao Mungu ndivyo walivyofanya. Kwa hiyo najisikia furaha, najisikia kupendelewa kumcha Mungu na kumtumikia Mungu wa mama yangu na Mungu wa baba yangu. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Kwenye Biblia turudi, ukisoma katika ile Timotheo, mtumishi wa Mungu Paulo anamwambia Timotheo, anasema hivi, hiyo imani ulionayo ilikuweko kwa bibi yako na bibi yako akampa mama yako, na sadiki na wewe unayo. Kwa hiyo kulikuwa na swala la kurithishana mambo ya Mungu kutoka kizazi kimoja kwenda kizazi kingine. Walirithishana. Mtume Paulo asingemwambia Timotheo kwamba wewe umeokoka ni kwa sababu mama yako aliokoka, na kwa sababu bibi yako aliokoka akamrithisha mwanae. Kwa hiyo wamerithishana pale, aliokoka bibi, bibi akamrithisha mwanae, mwanae akaja kurithisha mjukuu wa huyu bibi. Wapendwa, Bwana asifiwe sana. Ndoa yako inarithisha nini? Tulikuwa tunaongea mahali fulani Dar es Salaam, nikamwambia hivi, wazazi mna jitihada kubwa sana ya kusomesha watoto, tena shule za maana. Kila mtu anataka mtoto wake aende English medium. Haya, hasomi hizo, hata kama anasoma hizo za kawaida, lakini unahakikisha amepata uniform nzuri. Januari, si mnajua ule mseke mseke wa Januari eh? Kila mtu anakimbizana. Usimkope mtu hela Januari, hata kama ni mpendwa atakunyima.